Esanga tona emani amunja ale beni.
Zamani na unachoka.
Ale mwana wa ulambo.
Mwana wa ulambo. Ole bonge.
Ole bonge.
Bonge.
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu motenge mu bitu haha.
Tane wanyo.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka ana osi tutumi ele balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Karibu sana tupate mnyololo wa asatu uwandalu n'urusuku na watilicha jamii yetu ya Mbondo. Karibu.
Mwakole mama. Ulimwengu utumu ishi mule ule subdivise tabaka chiwezi.
Ndiyo.
Tabaka ya kiroho na tabaka ya kimwili. Unjila ya kiroho unge uli subdivision uli monde ya lwenge na monde ya holo.
Mm.
Na chino monde chose chino kili milongo byose hata mbabembe. Sasa ilongo ite bya bachungu ba Israeli chino monde chose chino cha ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza.
Giza.
Byose bichotumia omanufaa maba.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ulimwengu wa nuru waya mbitu bya dini imanya Mungu wale beni imanya Yesu wale beni ni bo bitu tibi.
Ndiyo.
Ulimwengu wa giza waya mdomene ikangula batu malenga imanya siri za uumbaji kusudi tujue kutengeneza nini, kufanya nini, samani i contrecarrer obstacle chose cha connaissance.
Ndiyo.
Sasa obechiwa bonde ulimwengu wa giza uchi buchiwa bute
Ibote
Ibote.
Bwetu buli na achibe
Yakana.
Yakana no.
Ndiyo, samani kidogo niki tutangu imi eobe hao ule simu ya ingila hano.
Kutengeneza nini, kufanya nini?
Nike ule wapika simu na itambulisho lebe lakini nao na utango punguza sauti ya TV mpaka tumungu ayolonge uno.
Ah, obebole.
Ah, obebole na TV. Karibu na itambulisha na watu watoche au wachangio be mobe malinga. Karibu sana.
Mokole manga uja nyani simu ni shanya na pikira pipiri kibuti kama osa parce que naingira na retard kidogo wakati ya abeli na leadership.
Ndiyo.
Na changia hao kidogo.
Ndiyo.
Na nicho chiwa Karuba sube na ochi ni lano Canada Winnipeg. Nicho hivi sana wewe pindi ya The JoFa.
Ndiyo.
Nimepongeza sana bale moto ha maelezo uba na leadership hili una wetu ama mbabembe.
Ndiyo.
Ndio kibele bote na ungwe wana Alimasi Obed alwani mwe ucho. Na wana former president Wiseman Apata na wa mama ningamose antuka bali motena ituli sahihi ituli choncho kabisa.
Ndiyo.
Omana na leadership inatena wo ole bobebe sana. Wembe. Nombaka iti mwatenda no ta ole mwani obembe. Bibonde bibonde nabili murusha hata lunu suku ezulita cha mbesa. Mbaka hata ba député tangu ba député nationaux qui ba député familiaux na waza ba kalole mena. Oli tena députation nationale. On tena députation familiale. Parce que députation ba député mu suku ba député ba famille ba bunge nga ba ba national nga ba ndebo ale député ba bembe utu. Aye député ba shela ke.
Député wa bashita exemple chile manga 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 ino na otuli mo yai uli sasa tuli na uli inge ba député nationaux shi ba député familiaux to ya uli babembe to wikone ano na ola o wiko to yo kwama parce que isike elongi matenda ya babembe isina force ya bula sa ina ita bitu mbongo lakini bakole bato shi soja soja so bami lake na bami lake na bami lake na bami lake hatushika hata mtu parce que dit-on, l'union fait la force.
Ndiyo.
Na yeye nini ndio udhaifu ni nini? Udhaifu ni mtengano. Ni udhaifu.
Utengano ni udhaifu.
Na hiyo tulimu ya babembe. Parce qu'on ne peut pas comprendre un député national au lieu yitete ya la nation, atete nation, atete babembe, ale mote même pour des raisons au lieu il est noble qui no ba no ba libino na ba libino lakini bakali mshirino mshelake au ndake atete wala mshelake lo ba hata ngita wana sheria lakini bakali mshelake ate bashira Ndio wewe to nda bantu babili bamulwana no na sheria yule ente te huno bakili na sheria au ndake hata holia ula wa oto na sheria ule hata inge justice yao kaza ni wewe holia na sheria ule Bakali député national ali muhunda abele justice abe sheria cha justice mpaka aibe mpaka député national.
Ndiyo.
Ça pas ni oli babembe tu ya oli tuli mu ya oli. Donc babembe au mwisho au at the end of the day tulivua l'échec malgré que hele mwene ombe tatu hata on passe manka leadership oli iba uni tumata bela bela chito force tatu hata imo nje ndio ndio vraiment wale manga bembe malgré que tona mwana mwene ombe tumo tukipenda tu wenyewe na tunajitakia kifo wenyewe.
Ndiyo. Mwakole manga lakini nanyeka ubu chimwekela mpaka nyanjita ya mena ibe washiola nya ikyo nyundo.
Bo be na wene bo naingela rumba na ifika simu na nalonda londa.
Tishi mwitana.
Tishi mwitana shiboma patri mo namba ishile sahihi.
Ishile ya kweli ya.
Ta ole shida twaungwa ube niki namuna tuswende kyo strategy mangu bala mena ano ni mona unge ano. Nyota Jolie ale muto changa nake na o mona ewe hano lakini tale motenda emu itu nusonji bala ibala mena.
Yeah.
Mwakole manga twashukuru sana wikyo eti yochopika marto yochopika wachokazia ule uongozi wetu wachoka.
Ndio. Ndio.
Mwakole manga iyo na pointi ya tenjwa mbele eshili yabecisha unda witu.
Isha onda mboka
Kwa hiyo twashukuru manga sana obe mchango wao mwakole manga. Niki tunashendelea twakupe wetu msemaji ashili mugusia pointi ya asatu
juu ya uongozi.
ashilo mnyololo asatu.
Bora.
Ewe
Niki mnyololo asatu tunashendelea nao samani ikyo simu yaingila lakini usho bali.
No, tabia sona. Sema ni na tenda nabali ina niyo bilongo byose bichuva bimu vivre mdomene mbalimbali.
Ndio.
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 Maisha mali subdivisé matabaka tabaka.
Ndio.
Ndio.
Hata mbabondo chicho tabaka cha ulimwengu wa roho chilemo, ulimwengu wa roho kigiza na ulimwengu wa roho kinuru.
Ndio.
Ndio.
Umeona? Nimotenda zaidi au niveau ya kigiza. Yeto kigiza bechu twahebunda bili. Hele instrument beni obechu babo bote hele instrument ya tofa etubeni. He moto rushisha etubeni. He moto oriente olehe. He moto ikecha e.
Ndio.
Namona ele instrument de négatif.
Ndio.
Mbaka olie itu ikecha bitu byangene. He moto ikecha ingila emo nicho ulimwengu bana bamanga bashimupata bote ba ile bano.
Baluma école secondaire.
Ndiyo, samahani, waingelenge simu uno. Nike binaenda system mangu bucha batomena namona simu chaingila kabisa.
Bashimupika.
Watopikila simu, karibu sana, unaitambulisho lebeni na mchango obe au ndo chibwele bili, karibu sana mbuchu.
Ya, kwa jina mimi naitwa Majaliwa, napatikana hapa Marekani hapa. Nilikuwa tunataka mnikumbushe mada ambayo iko hewani ni ipi?
Mbuchwa Majaliwa apika simu ali mutakimanya mada ile ewani ile mada beni. Lumbaka tulimongia mitwilungwanya yebembe naniki uli muchanga omungwa bechu mebembe. Ijapokuwa mangu na ucho nitende yo, lakini bole muungwa na ujibio mebembe lungi biubibyo. Made tuli nayo luno lusuku ili IOMBWE lya Malinga.
Iombo la Malenga.
IOMBWE la Malinga. Manake ikabila uhuru wa malinga mabanu
Yeah.
Ukombozi wa fikra.
Kwa fikra.
au ukombozi wa fikra Miswahili.
Yeah.
Imade tule nayo bili imbondo anayuma tu a mamo ekumi ubakano ya ibi amili. Nike ekwishile ndo chibwe ya mbuchwa shike nga eleo au ana iongeze ya shike ibi tunaendelea na mada.
Ya, mimi nashukuru sana nimesikia. Na mchango wangu mimi naweza nikawa na idea nyingi ambazo naweza nikazungumzia, lakini nitazungumza baadhi ya vitu.
Ndiyo.
Hususa sana ni masuala ya uzalendo. Uzalendo inakuwa ni kitu cha maana sana na msaada sana ambao unaweza ukawasaidia Wabembe au kutusaidia sisi Wabembe kwa ujumla sana, hususa kwanza ni watu wa media kama nyie hivyo, The Jofa.
Ndiyo.
Na kwa nini nimezungumzia hivyo, watu wa media wanaweza wakasaidia sana masuala ya kimaendeleo kule nyumbani. Ni kama hivyo, mfano mimi naweza nikatizama kwamba hapa Marekani au duniani diaspora Wabembe ni wengi sana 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 sana,
Ndiyo.
Sahihi.
lakini kwa masikitiko unaweza ukitizama hata kwenye media ya The Jofa unakuta kwanza unatizama wanaowatizama kwanza, kwa sababu leo hivi ni weekend, ni Sunday, unakuta labda kwenye simu yangu natizama ni watu 8, na hiyo The Jofa unakuta wako na zaidi ya 9K, yani wanakuwa na 9,000 na uchafu huko ambao ni subscriber wale ambao ni watu wengi sana.
Ndiyo.
Unaona, sasa yote inakuja kuchangia kuona jinsi gani watu hawajali na vitu vya kwao.
Ndiyo.
Ni kama vile nikitoa mfano ya wasanii wa Tanzania na sehemu zingine zingine, watu wako busy kweli, watu wanawatizama wanafanya nini na nini, na ile yote ni katika hali ya uzalendo. Tunazungumzia swala la kupenda kwetu, kuangalia jinsi gani ya kujiendeleza kwetu.
Ndiyo.
Sasa ile inakuwa ni madhaifu ambayo sisi tunakuwa tuko nayo.
Ndiyo.
Na kutokana na hiyo kitu ambacho naweza nikazungumzia mimi ni swala kwanza, moja ni tuwe wazalendo, hususan ambao wanasaidia kujenga ile mambo ya uzalendo ni watu wa media, mitandao, wanakuwa na kuhamasisha watu, kuonyesha watu, na ile mitandao sana inakuwa ni michache sana.
Ndiyo.
Kama vile kuna Wi-Fi, yuko kijana mmoja pale anahusika na kuhamasisha watu ya majenzi pale nyumbani Baraka.
Ndiyo.
Yupo Canada pale kuko hawa
The Jofa.
The JoFa Media.
Ndiyo.
Sasa unakuja kukuta ile mitandao ikiwa mingi sana itawafanya watu waanze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kule nyumbani.
Ndiyo. Karibu sana.
Ya, sasa nilichokuwa nazungumzia nilikuwa nasema kwamba watu Wabembe sisi hatuna matatizo kwamba kuna vitu ambavyo vimetufunga. Bali sana kwa mawazo yangu tu naweza nikazungumzia kwamba kwanza sisi Wabembe ni watu ambao tuna kipaji kikubwa sana, na ikilinganishwa na makabila mengine ndani ya nchi yetu ya Kongo ile, sisi ni watu ambao ni msaada sana katika upande wa nchi ya Kongo. Na watu wengi wanafahamu sana uwezo wa sisi Wabembe, lakini naweza nikasema tatizo ni katika ile uongozi, katika ile leadership.
Kila kitu kinakuwa, kila mtu anakuwa na kipaji chake na uwezo. Kuna uwezo ule wa kimungu, kuna hii uongozi wa kujipa, uongozi wa kwenda unasomea, na kuna uongozi kipaji cha kuzaliwa nacho.
Ndiyo.
Sasa hivyo vinakuwa ni vitu ambavyo ni tofauti. Sasa mimi kwa mchango wangu naweza nikasema ni masuala tu ya nyota. Ile nyota ule Antonde ambao watu huwa wanazungumzia, ambao watu huwa wanasubiri kwamba habari ya Ntonde Ntonde, mimi naweza nikafikiria kwamba ile ndio inaweza kuwa ni option kubwa. Ule wakati unakuwa hujafikia bado, lakini ile nyota ikishakuwa imejitokeza, ina maana kwamba itafanya kazi na kila kitu kitakuwa na mabadiliko makubwa sana. Ndio kama vile mfano ya huyu kijana mdogo wa Burkina Faso, hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria yule kapteni na nini, wala hata watu walikuwa wamjua, lakini kwa sababu imefikia wakati basi dunia inamfahamu yale ambayo yuko anayafanya na kusaidia nchi yake kuipeleka katika mfumo wa election na vitu vingine.
Oh.
Sasa hapo nimezungumzia katika upande wa leadership. Kwa mchango wangu mimi naelewa kwamba wale viongozi, kama kiongozi ana kipaji, ana uwezo wa kuelimisha watu, watu watamuelewa tu. Kama sisi Wabembe tunapendaka nyimbo zetu za Kibembe. Na kwa nini tunazipenda? Kwa sababu nyimbo zetu za Kibembe ni mila zetu, huwa zinaimbwa nyimbo, nakuta kwenye masherehe mengi mengi sana watu wanacheza zile nyimbo. Sasa ile inaonyesha ni upendo. Tukienda katika makundi ya vijana wetu ambao ni wazalendo, utakuta vijana kweli wamejitolea, hawana mishahara, hawana lolote lile, lakini unakuta vijana wako tayari kupigania udongo wao.
Ndiyo.
Sasa kwa hiyo sasa nikasema kwamba watu wa sisi katika upande fulani tunakuwa ni wazalendo na tuna nguvu kweli, ila kunakuwa kuna mambo madogo madogo ambayo ya wale ambao wanaotuongoza kwa wakati wao ambao wako katika ile nafasi ya vile vyeo mbalimbali, wanaweza wakawa wawe ni watu wenye vile vipaji. Wao utaenda kusema eti kwamba mimi nataka kuwa mwenyekiti, nataka kuwa hivi, nataka kuwa kiongozi fulani, na uwezo wako ni mdogo. Watu watakupuuzia na wataona kwamba sasa yuko naongea nini, mbona hamna kitu.
Samahani, samahani kidogo Mbuchwa Majaliwa, nike pointi yomuongelea ile yangine sana, lakini ube brief kidogo lumbaka lwa muda ibe tuli na manga yandaliwa sana na baheshimiwa batwakaribisha tumunda tubakabile nafasi bapate muda. Kwa hiyo naba unafupisha maongezi kidogo usynthétise Ushi ite makambo mone mutaka itenda lumbaka mada ili ano tumonda itubeni inakangula malinga mababondo makangwa.
Yani ashiite. Nafungwa.
Kwa hiyo ao ngona shi ita mmo bina bengine. Ndiyo.
Karibu.
Karibu.
Naungwa luishi ita sasa. Kutokana kama jinsi nilivyomsikia mzee alivyokuwa anazungumzia ile ndio mada iko mezani ambayo nataka kuzungumzia katika upande wa wale watu tuna wale tuseme nguvu za kiuwezo, wale wachawi, uwezo unafanya nini, uchawi unafanya nini?
Za giza.
Kwa mimi kwa kumalizia nitasema kwamba ule uchawi ndio umetusaidia sisi, kwa sababu wale ambao baada ya maarifa yale ambayo yaliyotokea kule kwetu na wale watu ambao walikuwa na nguvu zao zile za giza walisaidia watu wale vijana kuwa na nguvu, zikawa zimemfanya adui kutokutuua sana, kwa sababu kama zile nguvu singe kuwepo za watu kunawa maji na nini na vingine, basi ina maana kwamba tungitokomea zaidi, lakini kwa sababu ule uwezo ulikuwepo kule ulitusaidia, na mpaka hivi leo kama wengine wamefika Maulaya ni kutokana na msaada wa zile nguvu. Hiyo tu ndio kitu ambacho naweza nikumalizia. Kwa hiyo ni kutokana na utaratibu upi wa kujua jinsi gani ya kuzitumia zile nguvu na kwa njia nzuri zaidi, ndio ile inaitwa technology.
Sawa.
Unaona?
Shukrani sana ndugu yetu.
Asante sana. Nashukuru sana na Mungu awasaidie sana.
Kwa hiyo nike tusutango kabila nafasi baheshimiwa hata ngwendelea iba i detail ila point ya asatu baka emu kutu asana na masimu. Kwa hiyo tatwaka chachenu simu chile changene, lakini tunaonda tutango mkabila nafasi amalizie ile pointi tuashiendelee na bingi. Karibu.
Asante, asante. Mungu ina
Tomo changa byangene shikenge waungo byatenda mbucho maja atenda nebo technologie ili na beto bana runo lusuku ele mutumi elumbaka lwa ngufu cha giza. Sasa obitenda nebo ngufu cha giza chile mu uyambo oya yikona yalo kona ena ewa monete emu andu tumi ebyangene watelicha beto bana iyo ili isonga inataki ila ichangana na malenga maula na ambucho maji. Karibu na shendele.
Itenda nibo ta tana tena maosa bo.
Ndiyo.
Lumbaka binishi na pacho nitende atenda hivyo hata conclusion nishi na pacho yulo wili.
Ndiyo.
Au yulo wili.
Ndiyo.
Ila ito kidogo ino lusha lumiere ho kubana na vitu bana. Msaada wa bitu bya kilimwengu wa roho watilicha batu mbita ile itu yachwa mchinusuku.
Ndiyo.
Lakini tunalola maisha makawaida batu bale malengo. Mambo mitu makala mitu tufaidia etuwe. Iye ni kitenda hiyo. Umeona?
Ndiyo.
Uyosanga batu bamanga bamoto onuma juu ya bamuhoto onuma.
Ndiyo.
Yetani na mama makala. Bamanetu bali mesu bali omutingi na beto bana. No, un coup de chapeau. Balo ite byangene yulanya bibi.
Ndiyo.
Lakini olenge aspect ya bange batu na bawi bale manga.
Ndiyo.
Bale bale mesu bania.
Ndiyo.
Bamuhana mo makala milinda bania.
Ndiyo.
Me bale manga batawanyi ameme onoto eche. Bale batu bachwa makala mizuru bange batu.
Ndiyo.
Ine mane malenga mashini bo batu balole ibana orienté. Ba canaliser mamo makala njila ya ngene ni ila conclusion ula o Majaliwa hii.
Ndiyo.
Hii na nashi ila hao. Baka au shao tindai.
Mwakole manga nikitule muda wa manga mheshimiwa former tana tenda mchino pointi au zaidi sana inonge pointi ya mwisho ya ula na hano mchino chisatu cha ebalwa. Pointi ya motenda ino ya makala Magiza.
Magiza. Bote mweto lugha.
Iwalenga sana abala makala malwenge na makala maulu, lakini aoma sana uno makala maulu. Imona bimale mutumia mngila ya sona iyangamiza pali paya mu matumi ongila yi iwatiricha jamii shikyobe oyobe mbo ule na maono beni mheshimiwa apata. Karibu.
Nake wake mtandao wasumbua bene bene.
Iki kama ni Mungu wa bino.
Mungu connection yobe ya tubola ono nivo wapi kabisa.
lakini mwanduba ya nani kidogo
Wise man lono suku
F M kama low FPS. Ikyo FPS shikeli
frame per second yani
nishimotenda nibo makala maolo ishikyo ondi dépendre mo.
Ndiyo.
Lumbaka sha kwacha kama makala maolo masaidia beki kabisa.
Ndiyo.
Nishi ni makala malwenge nembo ibasi.
Ndiyo.
Ele nibo ole beto bana batu banga tabiki masekre maero. Ina olobeli yole onani ke masekre maero.
Ndiyo.
Lumbaka lwabi ole emo inji ishutumete ba mu maolo lakini etolia mmoju yake elwa makala malwengi micho bane mu mabala.
Mzee samani kidogo nalube abe kamera ebe meti yangine mbakabino tatolo
ya kidogo longi.
So shike unge watengene ushile mbele mone ti ushile kamera ebe shimulangisha tu itundu sula temo mone.
Nishimo mona sawa.
Ubona ibe afasi mu ule yo iba mabo obiwe na enasumbua bibo omomone a indi omanda nani.
Ochuku anase.
Bana bapashitele ba olobela itenda la mima.
La mima.
Ana shibe wase bino.
Ele shida.
Bo.
Bibi afadhali.
Hao bibo li sawa.
Yale anishila.
Yangi ni yale connection yangine.
Nishile na ya lombakani momuna ayashi mu ya awa nishilo makaranta.
Ndiyo.